Anaitwa Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz aka Simba Chibu D Chibu D. Ni kijana wa Kitanzania ambaye alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1989 Tandale mkoani Dar es Salaam nchini Tanzania. Safari yake ya muziki ilianza mwaka 2009 ambapo aliachia nyimbo zake mbalimbali, lakini wimbo wa Kamwambie ndio ambao ulizikonga nyoyo za wapenda muziki kila pande ya Tanzania. Ni miaka 10 sasa kuwepo kwake kwenye game ya muziki bila kushuka, huku akiwa ameachia zaidi ya hit song 50 kwa mujibu wake, na kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na za kimataifa. Je, wajua ni siri gani ambayo imemfanya Diamond Platnumz kudumu kwa muda mrefu bila kushuka mpaka sasa kwenye game ya muziki ya Bongo Flava? Najua kuna mengi sana ambayo unajiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz amedumu kwenye muziki kwa muda mrefu bila kushuka, na mpaka sasa hivi ukitaja top artist in Tanzania basi Diamond Platnumz atashika namba 1, huku akiwa mwenye mafanikio makubwa sana akiwa anamiliki record label yake ya WCB Wasafi Classic Baby ambayo imetoa wasanii mbalimbali kama Harmonize, Rayvanny, lakini bila kusahau Lava Lava. Ni wasanii ambao wametolewa mtaani na Diamond Platnumz na leo hii wanajulikana Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. Sasa leo tunaangazia mambo mbalimbali ambayo yamemfanya Diamond Platnumz aweze kudumu kwa muda mrefu zaidi kwenye game ya muziki Bongo Flava bila kuteteleka, kitu ambacho ni kigumu sana kufanyika kwa wasanii wengine ambao wameshawahi kuwa kwenye industry au ambao wapo kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. This is E Trending ya Rick Media. Nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Here we go now. Jambo la kwanza ambalo limemfanya Diamond Platnumz kudumu kwenye muziki kwa muda mrefu ni ubunifu. Bila shaka najua hili utakuwa sawa na mimi kwamba Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao wana ubunifu mkubwa sana kwenye kazi zao. Ukiangalia kuanzia kwenye audio mpaka kwenye video utakutana na utofauti kwenye kila wimbo au kila video ambayo anaiachia, na kitu ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kujivunia mashabiki wengi kuanzia watoto wadogo mpaka watu wazima. Ukiangalia wimbo kama Number 1 ambayo remix alikuja kutoa na Davido, kuna vionjo ambavyo kiukweli kabisa viliweza kupendwa sana na watoto wadogo. Hii ni wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anapotoa ngoma zake anakuwa na ubunifu mkubwa sana kiasi cha kwamba kuweza kuteka soko kuanzia la watoto mpaka la watu wazima. Hata ukiangalia video zake, mfano hii video ya Karantini ambayo ndo latest song kutoka kwake na timu yake nzima ya WCB, Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu ambacho ni nje ya box, kitu ambacho kikawaida huwezi kufikiria, na mwisho wa siku ametoa ngoma ya Karantini ambayo mpaka sasa hivi imeweza kutrend kwenye nchi mbalimbali ulimwenguni kama Marekani, Canada, Oman, yani nchi nyingi sana zimeweza kupokea vizuri ngoma hii ya Karantini. Hii ni wazi kwamba ubunifu ndio kitu ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kukubalika kila siku kwa kile ambacho anakifanya. Jambo lingine, Diamond Platnumz anakwenda na wakati. Diamond ni kati ya wasanii ambao wanafanya mabadiliko ya muziki wao kadri muda unavyokwenda. Ukiangalia since ameanza muziki wake, alianza kama rapper huko nyuma. Najua kama unakumbuka ile ngoma ya G-Search ambayo alifanya na marehemu Geez Mabov, ni mmoja kati ya ngoma kali ambazo zilipokelewa pia na Watanzania, japokuwa Kamwambie ndio ngoma ambayo ilikuja ikapendwa sana na Watanzania wengi. Na Diamond Platnumz since there ameweza kufanya vitu ambavyo kiukweli kabisa vinaonyesha wazi kabisa jamaa anakwenda na wakati. Ukiangalia vizuri ilikuwa ni ngumu sana kwa Watanzania kwenda kushoot video nje ya nchi. Walishafanya kina Lady Jaydee huko nyuma, lakini Diamond Platnumz amekuja kufanya hili swala liwe la kawaida. Ni kwenda na wakati, kwenda kutafuta kitu bora zaidi, ambapo ameweza kufanikiwa kufanya video na madirekta wakubwa Afrika pia. Lakini pia kwenda na wakati kwa Diamond Platnumz hapa namaanisha kwamba hata jinsi ambavyo anauingiza muziki mpya Tanzania, mfano muziki wa Nigeria umeweza kuhit sana Tanzania kutokana na nguvu ambayo Diamond Platnumz pia ameinvest. Yeye hajali kwamba wewe unazungumza kitu gani, lakini mwisho siku anachokiangalia ni kwamba muziki wake unafika, lugha ya Kiswahili inafika sehemu ambayo yeye anatamani ifike. Kwa maana hata namna ambavyo video zake zinakuwa, ukiangalia since ameanza kutoka mpaka sasa hivi, kuna vitu ambavyo anaviweka ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba wakati huu sasa hivi tunapaswa kushuti video za aina hii, na wakati huu sasa hivi napaswa tushuti video za aina hii. So unaona kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaenda na trend, yani trend ya muziki inavyokwenda ulimwenguni na yeye anaenda huko huko. Amesha rap sana, lakini pia ameshaimba vya kutosha, na ukiangalia hata mahadhi ya ngoma zake ambazo anaziachia zinatofautiana na wakati ambao tupo kwa wakati huo.
Jambo lingine ambalo Diamond Platnumz limemfanya adumu hapo alipo kwa muda wa miaka 10 na zaidi ni swala zima la uthubutu. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii wachache ambao wana uthubutu sana wanapoamua kufanya jambo lao. Let's say swala zima la kuanzisha record label na kuinvest pesa nyingi sana. Sio rahisi kwa msanii kuamua kuinvest pesa kwa wasanii wenzake. Tumeshaona wasanii baadhi wameshaanzisha record label zao lakini hazijapata mafanikio makubwa kama Diamond Platnumz ambavyo amefanya. Diamond ana invest, anathubutu kufanya jambo lake. Anaweza kathubutu kutia hela sehemu ambayo wewe ukiambiwa kwamba uweke hela zako hapo, kiukweli kabisa utajiuliza maswali mara mbili mbili, je, hii italipa? Lakini Diamond Platnumz yeye anakuambia kwamba anapenda kuthubutu kujaribu kitu na anaamini kabisa kwamba kitampa mafanikio, na ameshathubutu vitu vingi. Ameshaanzisha Wasafi Media, kitu ambacho ni kigumu kwa msanii. Ukitaja wasanii wa Afrika waliweza kufanya kuanzisha media zao na zikafanya vizuri, kiukweli Diamond Platnumz bila shaka atashika namba moja kwa sababu amethubutu kufanya na ameinvest. Amesha invest kwenye video, ameshathubutu kuwasajili wasanii wapya na mwisho siku sasa hivi ni wasanii wakubwa tu Afrika na ulimwenguni kwa ujumla. So uthubutu ni kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz azidi kuwa hapa alipo leo hii na ataendelea kuwa juu kwa sababu ya uthubutu wa kufanya vitu ambavyo wengine wamekuwa ni waoga wa kuvifanya. Jambo lingine, uwekezaji. Kwenye uwekezaji hapa tunaenda sawa na swala zima la uthubutu. Diamond Platnumz kama nilivyosema hapo awali amewekeza sehemu mbalimbali, ameshawekeza kwenye nguo, alishakuwekeza kwenye perfume, ameshafanya uwekezaji kwenye media kama hivyo Wasafi Media ambapo ana Wasafi TV, lakini pia Wasafi FM, na Diamond Platnumz ameshafanya uwekezaji kwenye karanga. Huu uwekezaji unamsaidia yeye kugenerate pesa nyingi zaidi kiasi cha kwamba muziki wake unakuwa hauteteleki. Unajua kikubwa zaidi ambacho kinafelisha wasanii wengi ni swala zima la fedha ya kuweza kuendesha muziki wao, lakini kama msanii utakuwa unapata pesa na kuweza kuinvest katika kazi yako ambayo unaifanya au katika nyanja mbalimbali, basi moja kwa moja zile pesa zitakusaidia wewe kuweza kuinvest kwenye muziki wako na mwisho wa siku uzidi kuwa kwenye rotation. Usipomsikia Diamond Platnumz utamsikia Rayvanny, ambapo mwisho wa siku atahitaji WCB ambayo ni ya Diamond Platnumz. Hivyo kulifuta jina la Diamond Platnumz imekuwa changamoto sana kwa watu wengi wakijaribu kuchukua nafasi yake, lakini wameshindwa kutokana na yeye jamaa amethubutu kuwekeza sehemu mbalimbali ambazo zinaendelea kumweka juu kila siku. Jambo lingine ambalo limemfanya Diamond Platnumz kuwepo hapo alipo ni kujiweka na watu wenye faida kwake. Diamond Platnumz sio msanii wa kuweza kukaa karibu na watu ambao anaona kabisa hawa watanipoteza, au tunaitaga wale chawa ambao hawana faida. Wasanii wengi wakitoka wamekuwa wakijiweka karibu na watu ambao kiukweli kabisa unaona kabisa msanii anufaiki zaidi ya kukutana zile outing tu na kutoka kula bata bata nyingi, lakini kwa Diamond Platnumz ameweza kuzungukwa na watu ambao wana faida sana kwake. Diamond Platnumz utakapomuona utawakuta managers wake, wasanii wake, na ni ngumu pia kumuona Diamond Platnumz yuko sehemu tu labda ambazo kwake yeye anaona kabisa kwenye muziki wake hazina faida wala zimuongezei chochote. Diamond Platnumz amekuwa karibu na wakurugenzi mbalimbali, viongozi wa serikali ambao tayari hawa ni wadau mbalimbali wa muziki ambao wanampa fursa nyingi Diamond Platnumz na zinapita kwake. Ukiangalia hata connection ya kimataifa, Diamond Platnumz ameweza kuwin kwa sababu ameweza kutafuta watu ambao wana umuhimu kwenye muziki wake. Mtu kama yule DMK ambaye ni promoter anaishi nchini Marekani, ni mtu ambaye amekuwa akimpa shavu sana Diamond Platnumz kwenye swala zima la international opportunities, na Diamond Platnumz ameweza kupata shows nyingi na shows nyingi amekuwa jamaa akiziandaa kwa ajili ya Diamond Platnumz. So unaweza kaona kwamba watu ambao wamemzunguka Diamond Platnumz ni watu wenye faida kwenye muziki wake na maisha yake kwa ujumla. Lakini kingine ambacho kimemfanya Diamond Platnumz kuwa pale halipo ni kutengeneza timu ya watu anaowaamini yeye. Nikikwambia mtu kama Mose Iyobo au dancers kwa ujumla wa WCB ni watu ambao Diamond Platnumz alianza nao since anatoka na ngoma yake akamwambie, na mpaka leo yupo nao. Wale watu wamekuwa ni kama warriors kwake, yani watu wapambanaji kwa ajili yake, watu ambao wanapambana kwa ajili ya Diamond Platnumz, kitu ambacho ni kigumu sana kwa wasanii wengi kukifanya. Wasanii wengi wamekuwa wakitoka wanatengeneza marafiki wapya ambao mwisho wa siku hawajui foundation zao wao au malengo ya msanii ni yapi, na mwisho wa siku wanamtumia tu msanii, msanii anaposhuka na wao basi wanapotea. Lakini kwa Diamond Platnumz ameweza kutengeneza watu wake kutoka mtaani na kuwafanya wawe die hard fan wa Diamond Platnumz kiasi cha kwamba hata wanapofanya kazi hawafanyi katika mfumo kwamba wao ni wafanyakazi, wanafanya kazi Kama vile shabiki wanavaa ule uhusika wa Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba asishuke. Leo hii ukimwambia, ukizungumza ubaya kwa Lukamba kumhusu Diamond Platnumz, bila shaka lazima atagombana na wewe, kwa sababu tu Diamond Platnumz amemtengeneza kuwa mtu wake wa karibu na ni mtu ambaye amemtoa mtaani kamshika mkono bila kupitia kwa mtu mwingine yoyote. So unaweza kaona kwamba kutengeneza timu kwa msanii inasaidia sana kuwa na watu ambao wanajua uchungu wa kazi yako ambayo unaifanya. Jambo lingine ambalo Diamond Platnumz amelifanya ni sio mlalamikaji, lakini pia ni mtu ambaye ana namba kubwa mitandao ya kijamii, au sio? Diamond Platnumz ameshafanyiwa vitu vingi sana. Ukiangalia mfano, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao nyimbo zake au nyimbo za wasanii wake hazichezwi kwenye media kubwa sana, baadhi ya media kubwa za hapa Tanzania. Hapa media inazungumzia kwamba TVs pamoja na radio stations, wamekuwa kwa muda mrefu wamekuwa wapigi ngoma za WCB, na hii kitu imekuwa ikimuumiza sana Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hakuwahi kutoka kulalamika kwamba anafanyiwa sio fair. Badala yake aliweza kuinuka na kujipangusa na akaamua kuanzisha harakati zake, na mwisho wa siku mpaka akaweza kujenga ule msingi mzuri kwenye mitandao ya kijamii, akawa na timu kubwa, followers wengi kwenye mitandao ya kijamii ambao hao hao ndio wasikilizaji wa radio. Na mwisho wa siku tunaona Diamond Platnumz pamoja na pia kwenye vituo vichache vya radio, lakini anapoachia kazi zake ndizo zinaenda sana mtaani, lakini pia hata wasanii wake pia wanaenda sana mtaani kutokana na ile numbers ya watu ambao wamewatengeneza kwenye mitandao ya kijamii ambao pia ni wasikilizaji wa muziki wake na walaji kwa ujumla. So haya ni baadhi tu ya mambo ambayo amemfanya Diamond Platnumz kuwepo hapa alipo leo, na wadau wanakuambia kwamba ni ngumu sana kumshusha Diamond Platnumz kwa sababu kila siku ana jambo jipya, ni mbunifu, lakini pia anaenda na wakati, anathubutu kufanya jambo lake, uwekezaji anaofanya kwenye muziki wake, kujiweka karibu na watu wenye faida, lakini pia kutengeneza timu ya watu ambao anawaamini kabisa hawawezi kumwangusha, kuwa masnichi ni kitu ambacho kimempandisha Diamond Platnumz na ataendelea kuwa juu pale alipo leo. Hapo kuna kitu tutakuwa umekipata hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Tumekuandalia hayo mambo machache. Nikukumbushe tu usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ.